Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru kwa sifa zake zote njema na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomtakia mja wake khairi na anapompenda humpatia mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwafikia awe na iman na amalun salih. Atakuwa ni mtu aliyekuwa na imani na amalun salih, mambo mema yuatenda na ni mu'min. Jambo la pili, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomtakia mja khairi na mazuri, humpatia tabia nzuri, husnul khuluq, tabia njema, haudhi mtu na juu yake anakuwa ni mwenye kufaa watu. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hamtakii mja khairi, Mwenyezi Mungu humwacha yule mja akawa ni yeye mwenyewe anaishi anavyotaka hapa duniani, na kesho akhira kuna hisabu na iqab. Duniani atakuwa ni mwenye kufanya matendo ambaye au matendo ambazo Mwenyezi Mungu hapendi na hajali kama yuwafanya. Duniani ataishi na watu vile anavyotaka, hachungi mipaka na hajali. Hii ni hali ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu hamtakii khairi. Tumomba Allah tujalie tuwe katika kundi ya kwanza. Maashara almuslimin, katika hizi tabia njema Uislamu umetuhimiza tuwe ni wenye kujipamba na sifa hizi nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesifia kwamba hakuna aliyekuwa na tabia njema kama yeye, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndo kiigizo chema ambapo mimi na yeye tutakana tumfuate. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ikiwa mwanipenda na mwataka pepo yangu, mfuateni Mtume Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa kweli mwampenda Mwenyezi Mungu, basi nifateni mimi, ei Muhammad, nifateni mimi na Allah atawapenda. Na ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema, na sisi pia lazima tumwige, tuwe na tabia njema kama yake. Khutba yetu ya leo tutaangazia moja katika tabia ambazo ni mbaya, tabia ambayo ukiwa nayo Mwenyezi Mungu hatakupenda. Tabia ukiwa nayo hii mbaya ambayo itakayoangazia, watu pia hawatakupenda. Na duniani ukiishi mwenye watu hawakupendi, na akhera ukifika hisabu wakutana na Allah hakupenda, amekukasirikia. Wallahi ni hasara kubwa. Na nikaonelea leo khutba yetu tuangazie tabia hii mbaya ili tuepukane nayo. Tabia yenyewe ni alkadhib, uongo. Mtu kuwa na tabia kusema uongo. Kuna watu wamejisifu na hizi tabia hii mbaya kusema uongo kiasi cha kuwa watu wakimwona wasema yule usidili naye, yule ni mwongo. Watu hawazungumzi juu ya tabia hii ya uongo, hii tabia ni mbaya, ila tayari kuna mtu anakuja kwa kichwa chako, fulani fulani, yule ndo hii khutba angeisikia yeye. Maashara almuslimin, uongo ni kusema nini? Katika lugha ulama wamesema huwa naqidu sidq, ni kinyume na ukweli. Na Imam Nawawi asema katika sheria ya Mwenyezi Mungu tunaposema alkadhib, uongo, wa huwa al-ikhbaru an shay ala khilafi ma hu, ni kueleza jambo mambo vile alivyo tofauti na vile alivyo yale mambo. Wasema hili jambo ni kadha na kadha, lakini ukirudi nyuma tukiangalia is complete opposite, ni kinyume na vile ulivyosema. Hii ndo maana ya kusema uongo amdan, sawaan umesema kusudi au sahwan, kwa kusahau, au unakuwa ni mwenye kuangazia mambo ambayo yaliyopita. Jana tulikuwa mahali fulani na kweli wajua ya kwamba we haukuwa kule, itakuwa ni uongo. Au mustakbal, Au wasema kesho tutakutana, na wewe mwenyewe wajua kwamba kesho hutakutana naye. Maashara almuslimin, asema al-Imam an-Nawawi, alkadhibu huwa al-ikhbaru an shay ala khilafi ma hu amdan kana au sahwan sawaan kana al-ikhbaru an madin au mustaqbal. Ikhwani fillah, je, mwajua ya kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amezungumzia uongo katika aya 280, 280 ayas. Allah anazungumzia juu ya uongo. Anazungumzia juu ya uongo. Mara utamwona Mwenyezi Mungu akisifu kwamba hii ni sifa mbaya, epukeni nayo. Mara utaona Mwenyezi Mungu azungumzia malipo ya wale wenye kusema uongo. Mara utaona Mwenyezi Mungu asema siwapendi wale ambao wanaosema uongo. Mara Mwenyezi Mungu atukataza na sifa hii asema epukeni. Mwenyezi Mungu amezungumzia katika kitabu chake Qur'ani uongo, ameizungumzia mara 280. Ni kuonesha uzito wa hii tabia hii mbaya ambayo mwanadamu akiwa nayo Mwenyezi Mungu hampendi na watu pia hawatampenda. Ikhwani fillah, kabla hatujaingia ndani kwa maudhui hii, nataka niangazie kwa haraka sababu ambazo zinapopelekea watu kusema uongo. Kwa nini mtu husema uongo? Ulama wanasema imma yakunu lijtilabi naf'a, kwa sababu mtu akiona anasema uongo anapata manufaa. Na hii naf'u huwa itharu maslahati alajila, ni mtu yataka kitu kwa haraka, anaona itamfaa, atakuwa ni mwenye kusema uongo ili anufaike haraka haraka. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano ya mtu kusema uongo kutafuta faida ya haraka haraka ni mtu kusema uongo katika biashara. Asema sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim, albayi'an bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa fa in kadhaba fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat albarakatu bay'ihima. Katika sababu ya watu kusema uongo ni mtu kutaka manufaa ya haraka. Kisha Mtume SAW sallam atoa mfano asema katika mambo ambayo uongo inampelekea mtu kukosa faida katika biashara yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, albayi'an bil khiyari ma lam yatafarraqa, wawili wanapofanya biashara, anayenunua na anayeuza wako na khiari, yaweza kurudisha bidhaa saa hiyo hiyo. Umeenda hapa duka Jamia Mall ukaona simu ukataka kununua ukapeana pesa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hapo hapo uko na khiari. Lakini mtu akitoka pale aje msikitini aje kuswali, kisha arudi aseme mimi ile pesa nahitaji, yule mwenye duka na khiari amwambie mimi sikurudishi pesa zako. Lakini akiwa pale pale amepeana pesa na amechukua ile simu, yuko na khiari ya kurudisha saa hiyo hiyo, bwana, maadamu hawajafarikiana. Lakini mtu akienda zake, anayeuza ama anayenunua wakiachana, kisha watafutane, hakuna khiari unless yule awe yakubali mwenyewe. Umepeleka kwa duka hapa, waambie nimenunua simu lakini nairudisha. Mwenye duka akikubali sawa, khiari ni yake, lakini akikataa hana dhambi. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nyinyi ambao mnaofanya biashara, you have an option of going ahead or stopping the transaction while you're seated together. But when you part ways, you have no option. Hii option imefungwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, katika hali ya kununua biashara au katika hali ya kufanya biashara, fa in sadaqa wa bayyana, wakiwa ni wakweli na kubainisha, aseme hii simu iko na hivi na ile, Mwenyezi Mungu atawatilia baraka. Wa in kadhaba wa katama, asema hii simu mimi nimenunua kwa 30,000 na kuuzia tu kwa 35,000, faida yangu ni 5,000, lakini ukiangalia alinunua kwa 20,000, amesema uongo. Kwa nini? Kwa sababu ataka faida ya haraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema muhiqatil barakatu bai'ihima, baraka Mwenyezi Mungu anaondosha. Maashara almuslimin, sababu yenye kupelekea watu kusema uongo ni mtu kutaka manfaa, anaona kwamba anapata faida, lakini hajui madhara inayomfikia ni makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu asema hiyo faida hakuna, na akipata hizo pesa Mwenyezi Mungu hambariki katika hiyo pesa. Maashara almuslimin, sababu nyingine istidfa'u ad-darr kalkhawfi min an-naqdi au al-itabi au al-iqab. Sababu nyingine ulama wametaja kwa nini watu wanasema uongo ni kwa sababu ya kuogopa madhara.
Aona akisema ukweli watu watamgombeza, kwa nini umefanya hivi? Aona akisema ukweli watu watamkemea, watu watamkosoa. Sasa hataki kukosolewa, hataki kugombezwa, anaona the easiest path ni kusema uongo na story inaishia hapo. Sababu nyingine ulama wamesema istidfa'u dhar, ni mtu hataki madhara yamfikie akisema ukweli. Sababu nyingine ulama wamesema ni mtu anasema uongo juu ya mtu kwa sababu hampendi. Al-adawa, maadamu hampendi mtu fulani, he will talk everything that is not right about him. Anajua fulani umekuja kushauriwa, mimi yule nataka kuinvest kwake, maadamu ana uadui kwake ataambia la, usiinvest, yule yuko hivi, na ukiangalia hakuna kitu kama hiyo. Maashara almuslimin, aladawa, uadui dhidi ya mtu inapelekea watu kusema uongo juu yao, waliyadhu billah. Sababu nyingine ulama wamesema ni mtu kupenda watu wamsikize, watu wamsikize anapozungumza. He's a good storyteller, na maadamu anazungumza na yuwafurahia watu wamsikize, saa zingine ataleta vitu vya uongo ili watu waendelee kumsikiza. He enjoys watu wote wakinyamaza wamwangalie wamsikize. Sasa saa zingine hii hupelekea mpaka yeye kusema uongo na kuzusha mambo ambayo kulikuwa hakuna. Katika sababu nyingine Mwenyezi ulama wametaja ni kwamba qillatul adab wa ulfat, ni mtu awe na tabia mbaya kiasi cha kuwa amezoea kusema uongo. Yaani mazoea yameingia ndani ya mwili wake ya kusema uongo, mpaka saa zingine hana haja ya kusema uongo, yuasema uongo. Mazoea yana tabu. Ikiingia katika damu yako tabia fulani inakuwa ni vigumu. Mmoja katika vijana nilimpa nasiha, nilimwona kila saa na hapa anasema wallahi wallahi. Sasa mimi nikamwambia wacha kusema wallahi kila saa. We just say what you say bila kuapa. Kwa nini jina ya Mwenyezi Mungu unaifanya ni kitu kidogo na kuileta katika kila jambo? Kaambia wacha kusema wallahi. Na kwa sababu amezoea bila yeye kujua akasema wallahi wallahi kama dain karo. Asema wallahi siwezi kuacha kusema wallahi. Bila yeye kujua akarudia hiyo hiyo wallahi. Mazoea mpaka imeingia katika damu. Sasa mazoea, mtu akiwa na tabia kusema uongo mahali ambapo hahitaji kusema uongo, utamwona atasema uongo. Kwa nini? Kwa sababu imeingia kwa system yake, waliyadhu billah. Sababu nyingine ulama wamesema suu tarbia, malezi mabaya. Mtu labda hakubahatika akaleleka na wazazi ambayo wanamweleza uongo haifai. Labda alipata mzazi anamwambia kesho mimi nitakuletea kitu, alafu hafanyi. Kesho nitakupeleka mahali, hafanyi. Sasa yule mtoto anajua uongo kupitia mzazi wake. Ikhwani fillah, katika mambo ambayo hupelekea mtu kuwa na tabia uongo, ulama wamesema suu tarbia, tabia mbaya au malezi mabaya. Katika sababu ambayo ulama wametaja ya watu kuwa na tabia kusema uongo, albai'atu walmujtama. Saa zingine uongo unakithiri katika jamii mpaka yule mtu akisema ukweli anaonekana mjinga, dokon, anaonekana ni mjinga. Mtu anaposema ukweli anaonekana kwamba hana akili. Mtu akisema ukweli anaonekana kwamba si mjanja, na yule anayesema uongo ndo mjanja, yule anayesema uongo ndo mwerevu. Sasa ile jamii ikiwa na tabia hii ya kufanya kwamba mwenye kusema ukweli ni mjinga na anayesema uongo ndo mwerevu mjanja, inapelekea watu na wao kuwa na tabia ya kudanganya. Jamii ikiwa na tabia hiyo, hiyo tabia itapatikana katika watu. Hata mtu alikuwa hana tabia kusema uongo, ataanza kusema uongo kwa sababu ya jamii na mazingira vile ilivyo. Ikhwani fillah, kusema uongo ni katika mambo mabaya, na hakuna kitu kibaya kama kusema uongo juu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wasema ya kwamba Allah amesema hivi na hajasema, wasema kama mtume amesema hivi na hajasema. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu asema waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba wa huwa yud'a ila alislam. Nani aliyekuwa na dhulma zaidi?
Nani aliyekuwa mbaya zaidi kuliko yule ambaye anayemsingizia Mwenyezi Mungu uongo? Asema ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, waliyadhu billah. Nani ambaye anafanya dhulma kuliko huyu? Amzuilia Mwenyezi Mungu uongo, na Mwenyezi Mungu hayuko, hana mtoto wala hana kizazi wala hakuzaa wala hakuzaliwa. Ta'ala Allahu an dhalik wa huwa as-samad. Yeye ndo as-samad ambaye viumbe wanamhitaji na yeye hahitaji viumbe. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhib, ni nani aliyekuwa mwovu, ni nani aliyekuwa na dhulma zaidi kuliko yule ambaye anamsingizia Mwenyezi Mungu uongo? Hakuna. Maashara almuslimin, na yule ambaye anayemsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye pia anakuwa ni mwenye kufanya dhambi kubwa. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikasirika akasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule ambaye atakayesema mimi nimesema kitu fulani ili hali mimi sikusema, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwache angoje, kuna mahali special amewekewa, it's reserved for him katika moto wa Jahannam. Anayemsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu asema qala Rasulullah na Mtume hakusema, waliyadhu billah. Mtu kama huyu zawadi yake ameandaliwa. Mmoja katika wafanyabiashara zama za watu wema waliotangulia alikuwa akiuza biringanya, bazinjan. Sasa akaona inafika jioni, na wakati huo kulikuwa hakuna friji. Akaona bidhaa inaenda na wakati unaenda na bidhaa zinabakia zitaoza. Akainuka akasema, Mtume SAW sallam asema anayekula biringanya faida yake ni kadha na kadha. Watu wakaja wakanunua. Ulama wa hadith wakaanza kufuatiliza, wasema hii maneno umesikia kutoka nani? Wasema nimesikia kutoka fulani, an fulan an fulan. Wewe umesikia mpaka mwisho wakafika kwa huyu mfanyabiashara, akamwambia hii hadithi umesikia wapi? Asema biashara ilikuwa inaharibika na biringanya zilikuwa zitaoza, nikaona jioni isifike, wacha niambie watu hii hadithi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Yeyote ambaye, it doesn't matter who, man, whoever atakayesema mtume amesema kitu fulani sallallahu alayhi wasallam, ili hali mtume hakusema, asema mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mahali amewekewa katika moto wa Jahannam khas kwa mtu kama huyu. Maashara almuslimin, watu huwa na tabia kusema uongo, wakawa ni wenye kudanganya mpaka wakafikiri wanaweza kumdanganya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza juu ya watu ambao ni waongo, wakiwa na waumini wanawadanganya, wakiwa na makafiri wanawadanganya, wakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamdanganya, mpaka wakaona pia Mwenyezi Mungu wanaweza kumdanganya. Mwenyezi Mungu azungumza juu yao, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Yani uongo imeingia katika system yao, wakaona wanaweza kufika mahali ambapo pia Mwenyezi Mungu anaweza kumdanganya, lakini hawajui almunafiqin ya kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, yale ambayo kifua chako imeficha. Wazungumza kitu lakini yale unayozungumza ni tofauti na yale yaliyomo humu ndani. Mwenyezi Mungu anajua ma tukhfi sudur, kifua chako ndani yake Mwenyezi Mungu anajua. Tabia mbaya ya kusema uongo mpaka mwisho anafika mahali anaona anaweza kumdanganya Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, maafa, viumbe ambao ni wabaya wote, Viumbe ambao Mwenyezi Mungu hawapendi wote wana sifa ya kusema uongo. Wote wana tabia kusema uongo. Ukimwangalia kafiri, ukimwangalia munafik, ukimwangalia sheitan, wote wako na sifa, hawakosi hii sifa ya kusema uongo. Ama almunafiq asema, Mwenyezi Mungu azungumza juu yao asema, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mwenyezi Mungu asema mimi ni shahidi ya kwamba hawa munafiqin ni waongo. Ama makafiri Mwenyezi Mungu asema walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Makafiri pia huwa na tabia kusema uongo. Hata pia mashaitani, mimi na wewe leo labda tungekuwa bado tuko katika janna, ingekuwa sheitani Iblis hakumdanganya baba yetu Adam. Alimtoa baba yetu Adam kutoka janna kwa kutumia uongo na wasiwasi. Akamwambia, miti yote umeruhusiwa, hii mti mmoja Mwenyezi Mungu amekukataza, iko na mazuri mingi. Akamdanganya Nabillahi Adam. Nabillahi Adam akala, akashukishwa duniani, ikawa ndo adhabu yake. Mwenyezi Mungu asema, fawaswasa ilayhi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla, je, nisikuoneshe mti ambayo yenye kudumu na ufalme ambao hautaisha? Kula mti ule. Nabillahi Adam akala. Sifa ya shaitan ni kusema uongo. Sifa ya munafiq ni kusema uongo. Sifa ya kafir ni kusema uongo. Viumbe wote ambayo Mwenyezi Mungu hawapendi hawakosi hii sifa ya kusema uongo na tabia hii mbaya. Na shaitan alimtoa baba yetu Adam kwa kumdanganya. Na mimi na wewe, nyumba yetu hapa duniani si nyumba ya kudumu. Nyumba yetu ya asli ni janna. Na kama vile alivyomtoa baba yetu Adam kwa kusema uongo na kumhadaa, basi pia shetani atanidanganya mimi na wewe kwa kutuletea mambo ambayo hayamo. Mwenyezi Mungu asema, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shetani msimfanye rafiki, ni adui yenu. Na maadamu yeye amekuwa ni adui yenu, msimfanye rafiki, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi pia mumfanye ni rafiki, na nyinyi pia msimfanye rafiki, mfanye awe ni adui yenu. Kwa nini? Kama vile alivyomtoa baba yenu Adam janna, hamu yenu ni kwamba nyinyi musirudi janna, nyinyi muingie janna, jahannam. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kama vile alivyomtoa baba yetu, na pia anafanya bidii kwamba sisi tusirudi janna kwa kutudanganya. Viumbe vote ambao Mwenyezi Mungu hawapendi wako na tabia kusema uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonya wenye kusema uongo, asema wailul likulli affakin athim, wale ambao wanasema uongo katika matamshi yao, wanasema uongo katika vitendo vao. Mwenyezi Mungu asema kutila al-kharrasun, wamelaaniwa wenye kusema uongo. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema jiepusheni na tabia ya uongo, kwa sababu watu ambao watakaopata adhabu ya Jahannam, adhabu iliyokuwa kali zaidi ni munafiqin. Na munafiqin sifa yao ni kwamba wanasema uongo. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna mambo nne ukiwa nayo basi wewe ni munafiq confirmed katika vitendo vyako. Qala sallallahu alayhi wasallam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Mambo manne ukiwa nayo wewe ni munafiq confirmed, you are a pure munafiq. Arba'un idha kunna fik kana munafiqan khalisa. Na ikiwa hauna mambo haya manne, una moja katika haya mambo manne, waman kanat fihi khislatun minhun kanat fihi khislatun minan nifaqi hatta yad'aha. Na ikiwa hautakuwa na hizi nne, Una moja peke yake katika hizi nne, basi wewe umejipamba na sifa ya munafiqin, mpaka ukiachana nayo sifa hii ya munafiki itakuacha. Kisha akasema, idha haddatha kadhab wa idha ahada ghadar wa idha wa'ada akhlaf wa idha khasama fajar, rawahu Muslim. Mambo manne: idha haddatha kadhab, akizungumza asema uongo. Wa idha ahada ghadar, na mkiahidiana mkakubaliana jambo mkaandikishana mkafanya hivi na vile, yale maandishi ama mkataba ama yale mliokubaliana anakiuka na kuvunja. Wa idha wa'ada akhlaf, na akikuahidi jambo hatimizi. Maashara almuslimin, wa idha khasama fajar, na mukikosana, namna atakavyokutukana, namna atakavyotoa aibu yako na siri zako utashangaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ukiwa na mmoja katika hizi sifa nne, basi uko na chembe chembe za nifaq. Lakini ikiwa hizi sifa zote nne uko nayo, basi ole wako, you are a pure munafiq, waliyadhu billah. Ndugu Mwislamu, wangapi katika Waislamu wako na sifa hizi? Sifa ya kusema uongo, sifa ya kuvunja ahadi, sifa ya kubomoa mtu anakuamini unamfanyia khiana, sifa ya mtu ukikosana naye unatoa aibu zake na siri zake. Wangapi katika Waislamu wako na hizi sifa? Waliyadhu billah. Hadatha kadhab, akizungumza adanganya. Ahada ghadar, wakikubaliana jambo watu baadaye yeye anaenda kivyake, sivyo mlivyokubaliana. Wa idha wa'ada akhlaf, akizungumza na wewe akikwambia kesho tutakutana, yajua kwamba kesho haji. Maashara almuslimin, khasama fajar, na mkikosana siku hiyo utaona vile utakavyofanyiwa. Maashara almuslimin, tuepukane na sifa hizi. Mtu kusema uongo anaona ni kwamba ni kitu kidogo. Mtu unampigia simu, mmekaa pamoja, twakusubiri wewe, niko karibu, niko mahali, nakuja 5 minutes, na wewe wajua pale ulipo ni 30 minutes. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza maafa ya kusema uongo, kwamba ukisema uongo zawadi ambayo Mwenyezi Mungu atakupatia ukisema uongo, utafunguliwa milango ya kufanya madhambi. Na ukifunguliwa mlango huu wa kufanya madhambi, madhambi inakuwa ni rahisi kwako, kisha mwisho utaingia motoni. Lakini ukiwa na tabia kusema ukweli, kufanya khairi inakuwa ni rahisi kwako, mwisho wako utaingia janna. Asema sallallahu alayhi wasallam, iyyakum walkadhib, ole wenu, epukaneni na kusema uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa hakika mukiwa na tabia kusema uongo mutapata zawadi, na zawadi yenyewe ni kwamba mutakuwa kila saa mkifanya maasiya. Unaona kufanya dhambi ni rahisi kwako, wewe mwenyewe washangaa, kwa nini mimi siku hizi niko hivi? Kwa nini hii kitu imetoka wapi? Mbona nimeanza? Wakaa ukijiuliza, lakini ilianza na kusema uongo. Yahdi ila alfujur, unaongozwa katika kufanya maasiya. Madhambi inakuwa ni rahisi, madhambi unaletewa mpaka mlangoni mwako. Zawadi ya kusema uongo. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na mtu akisema uongo basi mwisho wake ataingizwa motoni. Maashara almuslimin, masahaba pia walikuwa wakikanya watu na tabia hii ya kusema uongo. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema kama ilivyokuja katika Muwatta ya Imam Malik, la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhib fayunkatu fi qalbihi nuktata as-sauda hatta yasudu qalbah. Mtu hawi na tabia kusema uongo ila atawekewa tone katika moyo wake. Akisema uongo nyingine, tone katika moyo wake.
Akisema uongo nyingine, tone ya giza ya dhulma, mpaka moyo wake yote inakuwa ni giza. Akisikia mawaidha haimwingii, yote ni kusema uongo. Kisha sallallahu asema radhiyallahu anhu, fayuktabu inda Allahi min alkadhibin, na mbinguni unajulikana fulani muongo, fulani alkadhab. Roho yako unapokufa ikichukuliwa, malaika wakipokea wasema huyu si ndo yule muongo alkadhib, kwa sababu mbinguni unajulikana ni mtu muongo. Waliyadhu billah. Maashara almuslimin, kusema uongo si tabia ya Waislamu. Kusema uongo si tabia ya waumini. Kusema uongo ni ada ambazo si zetu. Yani watu wamejihalalishia kusema uongo mpaka kwa mwaka kuna siku moja kusema uongo inajulikana kama April Fool, ambayo ni tarehe 1. Kuna siku mahsusi ya kusema uongo, na ukimdanganya mtu ni kama ambaye umemwenjoy na watu wanacheka. Waliyadhu billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kama unasema uongo kimzaha, you're just joking. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wailun lilladhi yuhaddithu fayakdhib liyudhhika bihi alqawm wailun lahu thumma wailun lahu. Asema sallallahu alayhi wasallam, ameangamia, ameangamia yule ambaye ana tabia kusema uongo, lakini hamu yake si kusema uongo, hamu yake ni kuchekesha watu kupitia ile uongo. Wailun lahu thumma wailun lahu, ole wake, ole wake. A stern warning from Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na haijalishi unayemdanganya awe mkubwa awe mdogo, hata mtoto mdogo hufai kumdanganya. Abdullah ibn Amir radhiyallahu anhu asema kama ilivyokuja katika hadith fi Sunan Abi Daud, da'atni ummi dhata yawmin wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qa'idun fi baitina. Asema mamangu aliniona na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mgeni, alikuja nyumbani kwetu. Kisha mamangu akaniita. Aliponiita, qala ta'ala utik, njoo nikupe kitu, I want to give you something. Yule mtoto akakimbia. Amir asema nikaja. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma aradta an tu'tiyah, ulikuwa unataka kumpatia nini? Isije kawa wamdanganya, kwa sababu mtu humdanganya mtoto ambaye njoo nikupe kitu. Mamake Amir akasema la, nilikuwa simdanganyi wala simchezei. U'tihi tamra, nilikuwa nataka nimpe tende yale. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, ama annaki law lam tu'tihi shay'an kutibat alayka kadhiba, law hungempatia hu mtoto kitu, malaika wangeandika umesema uongo. Ikhwani fillah, watoto tunaambia njoo nikupatie kitu. Hii hadithi ni dalili ya kwamba hata mtoto mdogo pia hafai kudanganywa, kwa sababu malaika wataandika umesema uongo. Maashara almuslimin, wengine husema uongo hata katika mambo ya dini. Mtu hana ilmu ya sheria, asema hii yafaa, hii haifai, hii inaruhusiwa, hii hairuhusiwi. Mtu anazungumza katika mambo ya dini na hana ilmu, asema hii inakubaliwa, hii haikubaliwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia juu ya hawa watu katika Qur'ani, wasema wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Wengine kusema hii halal, hii haram. Wakifanya hivyo wana nia gani? Litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Hawatawahi kufaulu hawa ambao wanawapatia watu mwongozo. Wewe wajua hii kitu haifai, wajua riba haifai, wajua hii mambo haifai, unaenda kutafuta shekhe ambaye wajua wewe huyo shekhe yuko kwa mfuko wako, vile utakavyomwambia atakuruhusu. Hawa watu hawafaulu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumalizia, siku moja alikuja kuchukuliwa na malaika wawili, kisha wakamwambia twende. Wakaenda wakaonyeshwa ndani ya moto wa Jahannam, Watu wanavyopata adhabu, na hadithi yenyewe ni ndefu, lakini nitataja moja tu kuhusiana na kipengele kuhusiana na mtu anayesema uongo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikaona mtu ambaye ndani ya moto wa Jahannam amewekewa chuma ambayo iliyokunjika as a hook, na ametiwa katika mdomo wake na inavutwa mpaka upande huu na kukatika katika. Kisha anakuja na kuingiza upande mwingine na kuivuta na kuichana na kuirarua shavu lake. Kisha anakuwa ni mwenye kutiliwa katika meno yake ya juu na kuvutwa juu mpaka macho yake inaathirika. Na hii ndo adhabu yake. Kisha akija huku huku tayari ishapona, anaanza tena. Hiyo ndo rutini ya adhabu anaipata. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashtuka, akasema subhanallah, ma hadha, ni nini? Kwa nini huyo anafanywa adhabu hivi? Amefanya nini? Kisha baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa, fa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yusharshiru shadaqa ila qafahu wa mankharihi ila qafahu wa aynihi ila qafahu fa innahu rajulun yaghdu min baytihi fayakdhibu al-kadhiba tablughu al-afaq. Huyu ni malipo ya yule mtu ambaye unavomwona anavoteswa na kutiwa hook na kutiwa katika shavu lake na kuraruliwa juu chini, ubavu wa kulia na kushoto. Malipo yake yamekuwa ni haya, kwa sababu ni mtu ambaye atoka nyumbani kwake akisema maneno ya uongo, lakini ile uongo ikaenea kila mahali. Maashara almuslimin, labda zamani hiyo ingekuwa ni vigumu, lakini leo kwa sababu ya media na social media waweza kusema uongo juu ya mtu na ikafika kila mahali bila kutarajia. Hii ndo adhabu kali inaowasubiri, waliyadhu billah. Ikhwani fillah, tuepukane na hizi sifa mbaya na tuepukane na sifa ya kusema uongo. Kumalizia, ndugu yangu our executive officer Brother Said Abdullah, tuko na feeding program ya Ramadhan na tuko na target ya kulisha maskini 1000, familia 1000, na famili moja package chakula ni 5000. Ramadhani hii usishibe na watu wakawa hawana namna ya kula. Hiyo ni khairi nawatakia, take part in it inshallah. Lingine, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe Ramadhan, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala waliokufa ambayo hawakuwahi Ramadhani, na mimi na wewe hatujui kama tutawahi, imebakia wiki mbili. Tumomba sisi Allah tufikishe, na wale ambao hawajawahi Mwenyezi Mungu awasamehe awarahamu, waliokufa leo na kabla leo. Allahumma ighfir lahum warhamhum watajawaz anhum. Na kila aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya. Kila ana mtu wake ambaye ni mgonjwa Allah awape afya, shifaan ajilan ghaira ajil. Allahumma rabban nas adhhib alba's washfi anta ash-shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama.